Natamka rasmi kuwa nimezindua bodi ya wakurugenzi ya MBUWASA yenye wajumbe 7 kama mlivyojitambulisha hapo awali.
Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Mkuu wa wilaya Mbulu DC Veronica Kessy azindua bodi ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mbulu MBUWASA. Ni leo tarehe 7 Juni mwaka 2024. Katika uzinduzi umehudhuriwa na viongozi wa dini, chama, serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maji. Akizungumza leo, DC Veronica Kessy amewataka bodi mpya ya maji MBUWASA waende kusimamia utendaji kazi, matumizi ya fedha, upatikanaji wa maji safi na salama, kusimamia vyanzo vya maji ikiwemo upandaji miti.
Bodi ni kwenda kusimamia utendaji kazi kuanzia mkurugenzi na management yake. Kwa hiyo masuala ya kupata watumishi ambao wamepita katika utaratibu unaotakiwa mwende mkayazingatie. Lakini swala la matumizi ya fedha ambazo tunazikusanya, na ili taasisi iweze kudumu, iweze kuishi, ni fedha. Kwa swala la matumizi mazuri ya fedha likazingatiwe. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuanzia alipokuwa makamu wa rais, yeye alijikita katika swala la kutunza mazingira na upandaji wa miti. Kwa hiyo niwaombe bodi, mnateuliwa leo, tunazindua bodi yenu. Jukumu mojawapo, haya maji ili yaendelee kuwa sustainable, lazima tuhakikishe kule ambako yanatoka kunaendelea kutunzwa, kunaendelea kulindwa, ili maji haya yaendelee kutiririka kwa ajili ya sisi tuliopo, vizazi vyetu na vizazi vinavyokuja.
Naye mwenyekiti wa bodi mpya ya maji MBUWASA Dr. Kasu amesema wao kama bodi mpya ya maji wanakwenda kufuatilia na kutafuta ufumbuzi wa matatizo mbalimbali ya uhaba wa upatikanaji wa maji ambayo yamechangiwa na uchakavu wa miundombinu kama vile mabomba.
Tunaamini kwamba upatikanaji wa maji wa sasa katika mji wa Mbulu ni wa wastani. Kuna uchakavu wa mabomba, kuna miundombinu ya maji ambayo haijakaa sawa, na tumepokea taarifa za vyanzo vyote vya maji. Tunaamini tutakapokuja kukaa kwenye vikao vyetu tutaviangalia na tuone ni kwa jinsi gani tunaweza kuboresha huduma maji ikafikia 95% ambayo inatakiwa kila mtu apate maji kwa ukaribu zaidi. Na pia tuna changamoto nyingine ambayo tuna wadau mbalimbali ambao tumeambiwa hawalipi bili za maji, na bila kulipa bili za maji ni kwamba huduma haiwezi kuwa nzuri. Ili huduma hiyo bora, unatakiwa uwe na rasilimali za kutosha, na rasilimali inaanzia kwenye fedha, watumishi wenyewe pamoja na utendaji. Sasa tutakwenda kuangalia changamoto zilizopo na ili tufanye nini kwa ajili ya kuboresha hizo huduma za maji. Ukiangalia katika utekelezaji, ukiangalia kwa mfano kama pyramid ina ncha tatu, mwananchi yuko juu, bodi iko kushoto na utendaji wako kulia. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, kazi hii itakwenda.
Mwalimu Peter Genda ni mkuu wa shule ya sekondari Genda na mwenyekiti mstaafu wa bodi ya maji MBUWASA. Amesema anamshukuru sana waziri wa maji kwa kazi kubwa ya kuteua bodi ya maji MBUWASA ambayo inakwenda kufanya kazi na kuendeleza pale walipoishia, kwa maana Mbulu zipo changamoto nyingi za maji. Vile vile kutekeleza sera ya maji ifikapo mwaka 2025 iwe imefikia 95% kwa mjini na 85% kwa vijijini ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Leo kwanza ninashukuru Mungu kwamba muda umeisha wetu, lakini pia bodi mpya imepatikana baada ya miaka mitatu kusubiri kwa muda mrefu. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza wajumbe wa bodi mpya. Kazi kubwa amefanya waziri wa maji kwa kuteua bodi makini. Ni imani yangu kwamba watafanya kazi nzuri na watatekeleza sera ya serikali ya mpaka ifikapo mwaka 2025 angalau katika mamlaka za miji huduma ya maji hiyo imefikia 95% na katika vijiji hiyo imefika 85%. Lakini zaidi pia tumie fursa hii pia kuwashukuru wajumbe wenzangu wa bodi iliyoisha muda wake. Tulishirikiana na kuna mambo mengi tumeyafanya. Ni imani yangu kwamba kuna shughuli tumefanya na imesaidia katika kuimarisha huduma ya maji mji wa Mbulu. Lakini pia bado kuna changamoto nyingi katika mamlaka yetu ya maji, hasa upotevu wa maji. Ni imani yangu kwamba bodi mpya itafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuishawishi serikali kuwapatia fedha na mafungu kupitia serikali kuu na wadau wengine Kupata fedha za kuboresha miundombinu ya maji katika mji wa Mbulu, hasa uchakavu wa mabomba.
Mchungaji Agustino Alule, mwanabodi mpya ya maji MBUWASA, anapata nafasi ya kuzungumza. Anasema wamepokea majukumu ikiwemo changamoto na kwenda kuzifanyia kazi ili wananchi wasipate shida ya maji.
Tutakaa kwa pamoja katika kikao, tutapitia kila changamoto, tutaangalia miundombinu mbalimbali, tutafika kwenye vyanzo vya maji, lakini pia kwa pamoja tutaweza kushauriana na kutatua. Lakini jambo jingine ambalo pia katika harakati hizi za kutumia maji, kwa sababu sisi pia ni watumiaji wa maji, sio kwamba tu ni wajumbe wa bodi, na changamoto mbalimbali ambazo wadau wengi wanalia kwa sababu ya bili. Bili za maji huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tutaona, tutakaa na kushauriana nini ambacho tufanye. Hatusemi kwamba tutapunguza, hatusemi tutaondoa, lakini tutaangalia kwa pamoja nini cha kufanya ili angalau wananchi wapate unafuu wa maisha, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya wananchi. Sisi ni watumishi tu ambao tunasimama kwa niaba ya wananchi pamoja na kumsaidia waziri wa maji.
Mwanamama Suzan Paulo, mmoja ya mjumbe wa bodi ya maji MBUWASA, amesema katika kuhakikisha wanamtua ndoo mama kichwani, yeye kama mjumbe atashirikiana na kusimamia changamoto zozote zitakazojitokeza.
Kuna mambo mengi ambayo inahitaji bodi isimamie. Kwa mfano, kuna swala la miundombinu Mbulu ni chakavu, kwa hiyo inahitaji bodi ina jukumu kubwa sana. Na mimi pia kama mmojawapo wa mjumbe nitashirikiana na wajumbe wenzangu kwa hasa kusimamia haya madhaifu ambayo yapo, lakini pia kwa kushirikiana na mamlaka. Cha msingi kinachotakiwa ni kufanya kazi kwa kufuata taratibu na miongozo na mikataba ambayo ipo.
Ahidi kutimiza majukumu yetu kwa kuzingatia miongozo, maelekezo ya Wizara ya Maji, Msajili wa Hazina na serikali. Aidha, tutatenda kazi zetu kwa bidii na uadilifu ili kutoa huduma bora na zenye viwango vya juu.
Hii ni Come TV Tanzania na mimi ni Mr. Kam wa Come TV Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.